Mheshimiwa Waziri, hii ni drone ambayo ni sehemu ya maelekezo yako ambayo ulisema kwamba tuanze kufanya majaribio ya utafiti wa awali ili kuweza kuwasaidia Watanzania wasichimbe holela. Sasa mimi kama mtendaji nimetekeleza, na tuko na kampuni ambao walijitokeza wakasema wako tayari kufanya majaribio Tukutech, na tumewakaribisha. Tulichagua eneo mojawapo hapa ili kuweza kuangalia uwezekano wa nini kilichoko chini, kwa sababu wengi wao wamekuwa wanaangalia vitu ambavyo viko surface tu.
Pili, Mheshimiwa Waziri, kupima ni jambo moja, lakini jambo la pili ni namna ambavyo Watanzania hawa tulio nao tunaona hapa wanaweza kuwezeshwa wajione kwamba ni sehemu, madini yaliyopo ni sehemu ya mafanikio yao. Ni jinsi ambavyo serikali inaweza kutumia nafasi hiyo kuwasaidia, kuwatengeneza, kuwaonyesha njia ili waweze kujitegemea kipekee kwa kutumia utaalamu mpya wa kisasa kuliko kama ambavyo tunatumia sasa hivi kwa kubahatisha. Mara nyingi tumezoea kwamba wanapewa kipaumbele watu wa nje, wazawa hawapewi kipaumbele, lakini kwa jinsi ninavyokufahamu na hasa hii awamu ya sita, Mheshimiwa Rais, naamini mlango utakuwa wazi kwa Watanzania kuona kwamba nafaidi jasho lao, matunda yao ya madini yao ambao wamehifadhi kwa muda mrefu. Na kipekee kwa hawa ni lazima tuandae mazingira kwa wananchi wa Lupaso waliopo hapa kuhakikisha kwamba wanaona ni sehemu hata mafanikio ambayo yatakuja, hata mwekezaji mwingine atakuja, waweze kushirikiana naye kuhakikisha kwamba hii faida wanafaidika nao. Lakini la tatu ni swala la kuwawezesha hawa Watanzania, swala la kuwawezesha hali na mali, kuhakikisha kwamba wanatumia utaalamu wa kutosha, serikali inawapa sapoti na wenyewe wawe tayari kujifunza kuona kwamba haya mafanikio hayaendi kwa watu wachache, anakwenda kwa Tanzania walio wengi, ili huduma za jamii na hasa ile cooperative social responsibility CSR ambayo mara nyingi haifiki kwa wananchi, hata sehemu zile ambazo shughuli za kiuchumi zinafanyika. Nafikiri Mheshimiwa Waziri utalitia maanani kuhakikisha kwamba wawekezaji wote ambao watafanya kazi hapa, watawekeza hapa, basi wananchi wao wawe tayari kufaidi.
Leo nipo hapa kijiji cha Utimbe, kata ya Lupaso, jimbo la Lulindi, halmashauri ya wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara, ikiwa ni sehemu mojawapo ambapo leo tutarusha ndege nyuki ambao tutairusha hapa juu kwa ajili ya kupiga picha katika ardhi yetu, kufahamu kilichopo chini ya ardhi. Hii ni sehemu ya majaribio, ikiwa ni mkakati mkubwa wa Wizara ya Madini wa kuhakikisha tunafanya utafiti wa kina kwa zaidi ya 50% ya eneo letu ifikapo mwaka 2030. Utafiti wa kina uliofanyika hapa nchini Tanzania umegusa eneo la 16% tu. Eneo kubwa bado halijafanyiwa utafiti wa kina, na sisi tumejiwekea malengo ya kwamba ikifika mwaka 2050, mwaka 2030 tuwe tumefikisha zaidi ya eneo la 50% ya nchi yetu ya Tanzania kufanyiwa utafiti. Lengo letu ni kubaini kilichopo chini ya ardhi, na hii itatusaidia kuweza kupanga mikakati yetu vizuri. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameelekeza ununuzi wa mitambo 15 ya kuchoronga. Kwa tukimaliza kupiga picha, hatua inayofuatia pia ni kuchoronga, ili sasa wananchi wetu waweze kunufaika na rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa hivi sasa hatujui chini ya ardhi kuna nini, kwa kiwango gani, tuna taarifa za awali tu, lakini ukirusha hii ndege nyuki inakusaidia kukupa taarifa za chini kwa umbali mkubwa sana, zaidi ya kilomita 1. Inakupa taarifa ya kile ambacho kipo hapo chini, na inatusaidia pia kuweza kujipanga vizuri kama serikali, na hasa katika kuvutia uchimbaji, kuleta uwekezaji, lakini vile vile na itatusaidia sana ugawaji wa maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Serikali tunatamani kumpatia mchimbaji mdogo eneo ambalo lina taarifa ili asitumie nguvu kubwa sana. Lakini la pili, mkoa wa Mtwara unafahamika sana kama ni mkoa ambao zao lake kuu kabisa ni zao la korosho na asilimia kubwa ni wakulima. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia ukanda huu ni kati ya maeneo machache ambayo yana rasilimali kubwa sana ya madini, lakini sisi tunahitaji kuifanyia utafiti ili kuweza kubaini yalipo. Kwa hiyo tunaamini Hii pia itakuwa ni kati ya shughuli kubwa ya kiuchumi katika maeneo ya mikoa ya kusini, ambao kwa asilimia kubwa wananchi wengi ni wakulima wa zao la korosho na mbaazi, lakini tunaamini tukiweza kufanikiwa tukabaini pia shughuli nyingine ya kiuchumi itasaidia sana kukuza uchumi wa wananchi wetu. Badala ya kutegemea tu kilimo peke yake, lakini pia tunaongezea shughuli nyingine ya kiuchumi ambayo itakuwa ni shughuli ya madini. Vijana wetu watapata ajira, wakina mama watapata kazi, wakina baba watapata kazi, lakini uchumi pia wa maeneo haya utaimarika sana. Kwa hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza tuifanye, na leo hapa nitashuhudia mimi zoezi la kwanza la kurusha hii ndege nyuki ambayo itasaidia kupiga picha katika eneo hili.
Kwa majina naitwa Douglas Dastan Mkapa, ni diwani wa kata hii ya Lupaso. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru waziri wetu wa madini pamoja na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Lulindi, lakini pia niwashukuru viongozi wote ambao wameweza kuja hapa na wataalamu wote kwa ajili ya utafiti katika eneo letu hili la kata ya Lupaso. Tunaamini kabisa sasa kata yetu inaenda kufunguka. Hii kata kijiografia ina uasilia wa madini mengi. Kuna madini mengi aina ya dhahabu, kuna red garnet, lakini pia kuna kopa. Kwa hiyo tuna madini mengi sana. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kushirikiana na wananchi wangu tumefarijika sana kwamba sasa tunaenda kuona kwamba vijana sasa wanaenda kupata ajira katika swala zima la uchimbaji katika maeneo yetu, na ninaamini kabisa sasa watoto wetu sasa wataenda kupata elimu ya juu kwa sababu wazazi tayari tunaenda sasa kwenye ajira ya kujiajiri katika swala zima la madini, na ninaamini katika tafiti hizi ambazo zinafanyika leo madini yatapatikana na ni madini ni mengi yataonekana. Kwa hiyo ninategemea Wanatanzania wale ambao wajasiriamali tutakuwa nao katika eneo letu hili katika swala zima la kuongeza pato la taifa.
Naitwa Mohamed William Akisaveli, natoka kijiji cha Utimbe hapa hapa. Nafikiri kwamba ikishaanza zoezi hili la mambo ya madini, vijana kwanza tutajikwamua kuhusu swala la uchimbaji na tutajipatia kipato. Tutajipatia kipato maana saizi tunakuwa ni wachimbaji tu wadogo, tuna nani taratibu, ila naamini kama ikiwa wamekuja viongozi kama hivi mlivyofika na wengine wakishafika wakishatuelekeza nini cha kukifanya, basi tutakuwa tunapata bahati ya kuchimba na kupatia chochote kitu kuhusu habari ya kula.
Jina naitwa Jerome Saidi Mrekoni, ni mwenyekiti wa kijiji cha Utimbe. Ambayo nimewahi kuyasikia na pengine mengine kuyaona. Nimeona ganeti, lakini pia niliiona dhahabu. Hizo ndio sehemu kubwa zinatapakaa kwenye eneo letu, ingawa kuna madini mengine ambayo tunaambiwa kwamba yapo kama sijui wanasema blue, lakini sijawahi kuiona. Lakini kama ni ganeti, alafu kuna yale madini ya zambarau na hii nini niliyoitaja dhahabu. Hiyo kwa kweli ipo tu ya kutosha kwenye maeneo yetu.